Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambako mdauni kwa makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo Magomeni Usalama. Jana baada ya bajeti ya nishati kusomwa bungeni, leo chama cha ACT Wazalendo nacho kimekuja na mapendekezo yao, ambako waziri kivuli wa nishati kutoka chama cha ACT Wazalendo Isiaka Mchinjita amesema kwamba wao wanaona gharama ni kubwa za kutunza vyura vilivyoko huko Marekani, ambako kila mwaka TANESCO inalipa dola 130,000 ambazo ni sawa na bilioni 6.7. Huyo hapa tumsikilize alichokizungumza.
Nchini kwetu. Sasa hivi tunayo gesi. Mpaka sasa wananchi ambao wameunganishiwa, yaani watu waliounganishiwa hiyo gesi kwa maana ya CNG, ile compressed natural gas, ili waweze kuitumia majumbani kwao wafike 1,000. Ndio kazi ambayo imefanywa na serikali. Kule Mnazi Mmoja na Mingoyo Lindi wamepeleka miundombinu kwa wananchi, wamewaunganishia mpaka mita, lakini ni miaka 5 sasa hawajaanza kutumia hiyo gesi. Wananchi 260. Na hapa Dar es Salaam walikuwa wanafanya hivyo Kurasini, wamefanya hivyo Ubungo na maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye nyumba wanazosema ni karibu 900. Sasa unajiuliza, serikali inaota baada ya miaka 10 asilimia 80 ya Watanzania waache kutumia kuni na mkaa. Asilimia 60 ya mkaa unatumika Dar es Salaam. Sasa nadhani serikali itafakari vizuri ule wajibu wake wenyewe, inaweza ikawa na maoni mazuri zaidi ya namna gani ya kuliendea jambo hili. Eneo la tano ambalo tunatolea maoni ni gharama za kutunza vyura nchini Marekani. Serikali mwaka 2000 Tanzania ilisafirisha vyura 500 kutoka Kihansi na kupeleka kwenye bustani ya wanyama ya Bronx na Toledo iliyopo Marekani ili kuepuka hatari ya kupotea kwa vyura hao. Kuanzia hii ilikuwa ni mwaka 1000, vyura walikuwa wanapatikana Kihansi mwaka 1994. Leo haijulikani vyura hao wamefikia wangapi, lakini shirika la umeme Tanzania linatakiwa lilipe dola 130,000 kila mwaka kutunza hao vyura. Kwa miaka 22 manake ni dola milioni 2.86, karibu ni bilioni 6.7 tunatunza vyura ili wasipotee. Sasa sisi nadhani haya ni mambo ambayo hayaeleweki namna ambavyo serikali inaweka vipaumbele. Yaani sisi na kutunza vyura wapi na wapi? TANESCO ambayo inajiendesha kwa madeni na mikopo ndio inatakiwa kila mwaka itoe milioni 260 karibu ili ilipe karibu milioni 300 ili ilipie vyura. Huku yenyewe inataka kufilisika. Mwaka jana mnajua tulikuwa wananchi walikuwa gharama za kuunganisha umeme zilikuwa shilingi 27,000. Serikali ikafika mahala ikasema haina uwezo wa kuwaunganishia wananchi umeme kwa shilingi 27,000 kwa sababu ni kinyume na gharama halisi. Na kwa hiyo akawataka sasa wananchi katika maeneo wanayoita ni miji waunganishiwe umeme kwa shilingi 327,000. Na wakatengeneza kamati ya kupima wapi ni mji wapi sio mji. Ukienda kule Sikonge, kata ya Sikonge, kata hiyo hiyo moja, kuna baadhi ya mitaa imetathminiwa kwamba ni miji, alafu kuna baadhi ya mitaa imetathminiwa kwamba ni vijiji. Yaani kuna eneo wanatakiwa walipe 27,000, kuna eneo walipe zile gharama ya 300,000 na kwa ajili ya kuunganisha umeme. Serikali hiyo ndio ambayo inatoa fedha kwenda kutunza vyura. Sasa nadhani kwa kweli hili ni jambo ambalo halieleweki mantiki yake. ACT Wazalendo tunaitaka serikali iache mara moja kuchezea fedha za Watanzania katika miradi ambayo utekelezaji wake unagharimu uhai wa taifa letu, ambalo taifa lenyewe linaishi kwa mikopo na kuwa ombaomba. TANESCO inayoendeshwa kwa madeni na mikopo inabebeshwa mzigo ambao ukiwaeleza Watanzania wanashindwa kugharamia matibabu yao kwa kukosa fedha, wanashindwa kuunganishiwa umeme bure au kwa bei nafuu kwa kukosekana fedha, na kwamba kipaumbele cha serikali imekuwa kutumia fedha kwenda kutunza vyura Marekani. Hili ni jambo ambalo hakuna Mtanzania ataona kwamba hicho ni kipaumbele cha serikali yake, na kwamba wawakilishi wa Tanzania walikwenda bungeni wakafanya maamuzi kuwa sasa fedha zetu zikatunze vyura, huku wananchi watajijua wenyewe juu ya namna ambavyo watapata umeme. Jambo hili tunadhani linapaswa kuacha mara moja. Kwa hiyo serikali itekeleze kwanza ushauri wa CAG kama ni muhimu sana, au vyura warudishwe nchini, lakini iache kabisa kutumia hizi fedha kwa Ajili ya kutunza vyura.
Unatumia gharama unatunza vyura. Je, wanayesababisha kuwaona vyura au unatumia gharama kuwatengeneza vyura au kuwaweka kwa pamoja yawe na afya njema? Mwanadamu anayo afya njema? Awe mwanadamu kwanza apate afya njema, na yeye macho yake ajae nuru tayari ndio aweze kumtizama chura, aweze kufikiria kama hapati matibabu, hapati vitu vya huduma vya kijamii, huyo mtu anakuwaje? Hawezi kuwa mtu bora, na huwezi kupata mtu bora tayari. Kama jiji la Dar es Salaam hivi sasa ndio linaongoza kwa uchafu tayari unakuta ndani ya nyumba kuna viroba vimewekwa dirishani. Ukiweka kiroba dirishani unamuumiza mtu tayari, unamfanya mwananchi akose taratibu muhimu. Kwa mfano, afya njema tayari ushaizuru, analipa kodi na mambo yote yanakwenda sawa sawa, lakini wewe unamdhulumu kodi yake anayotoa tayari unaifanya iwe vipi isitumike. Unakwenda kuwafanya utaratibu kuwatunza chura, mwanadamu unashindwa kumtunza analipa kodi bwana. Mtu analipa kodi, akilipa kodi tayari kwanza mtunze kwanza.